Kitabu cha Mathayo 16 mlango mdogo ni wa 18. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Petro anaambiwa atalijenga nyumba juu ya hili. Unapojenga nyumba yako, dada yangu ulio mahali hapa, sisi ni Petro wa leo tunayoambiwa. Maandiko inasema vizuri, tutakapojenga nyumba zetu ambazo ni imani zetu katika Kristo, shetani hawezi kuingia na kutenda jambo liovu juu ya maisha yako Mkristo. Sema amen. Ni sisi tujenge imani yetu katika Kristo. Unapojenga imani yako katika Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, hamna jambo lolote mpendwa linaweza kukushinda. Huwa ninaangalia mara nyingi sana wakati sisi miaka zetu tulizaliwa na tukakuja tukakua na tukakuta wamama wetu na mababa zetu wakiwa ni watu walijenga imani zao katika Kristo. Hawakujenga imani zao katika vitu wala katika miujiza. Walijenga imani yao katika mwamba ambayo ni Yesu Kristo. Walisimamisha imani yao katika Mungu, maana walijua ya kwamba katika chochote watakacho watakipata kwa Mungu, hawatakipata kwa mwanadamu. Na ndio maana kanisa la leo wengi tumelijenga imani zetu ndani ya vitu vya ulimwengu, katika sarakasi ya ulimwengu, na ndio maana hatuwezi kusonga. Ndio sisi hawa kesho tunahangaika huku na kule, uwache tukaambiwe jambo hili, uwache nikanenewe, uwache nikaambiwe. Dada yangu, ndugu yangu, Mungu anataka tusimamishe imani yetu katika Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Sema amen. Unapoangalia hata kanisa la PH zamani kulikuwa hakukuwa na mambo na unabii huko, si ndio? Ilikuwa tu ni kutubu watu na kuomba na uombe na utoka uende wapi? Kile umechotoa wewe umetoa, wewe umefanya nini? Umeenda. Mtu hakuwa anangoja ati abarikiwe. Lakini huduma za leo usipobarikiwa ni shida ndani ya mchungaji. Huduma wa leo mtu akiingia asipofanikiwa ni kunena tanena mabaya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Hili sio kanisa linaweza kukuombea, hili sio kanisa linaweza kusimamisha. Watu wa Mungu tumepotea, tumekataa kujenga imani yetu katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo, aweze kutupigania maisha yetu, aweze kutufungulia milango zetu, ili tukapate kuinuliwa maisha yetu yakapate kuwa mema. Lazima tutakata mambo hii, tusimamishe Yesu katika mwamba ili tukalijenge imani yetu katika Kristo. Sema amen. Tusijenge imani yetu kwa mambo, katika maneno ya dunia. Sema amen. Na ndio maana generation ambazo tulizo nazo zilipotea na zikaharibika. Sema amen. Wanataka kuenda kupata kuinuliwa, yani faida yao wenyewe. Mtu aendi kanisani kwa sababu ya Kristo, mtu anaenda ni kwa sababu apate kuinuliwa. Watu wale ambao tumetoka Katoliki, kule kuna unabii ya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka Friends, wengine tumetoka jeshi, wengine tumetoka SDA Church. Tulitazamia msalaba ambaye ni Yesu Kristo na neno la Mungu kuwa imani kwa kufanikiwa ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Sema amen. Ni wewe utakapojenga imani yako katika Kristo utapata mafanikio kwa Bwana. Wewe ambaye unasimamisha nyumba yako katika Kristo, ni mafanikio kwa Mungu utayapata. Hautapata mafanikio kwa mwanadamu.
Mwanadamu hawezi kukupa mafanikio yoyote. Mimi huangalia watu sometimes mahali hapa, wache niende askofu aende niombee, mimi nataka kufunguliwa na kubarikiwa sana. Wewe mwenyewe moyo wako hauna kufanikiwa, wewe moyo wako mwenyewe hauna hata kusimama, wewe moyo wako hauna hata subira kwa Bwana, na unahitaji kufanikiwa kwa Yesu Kristo. Mpendwa, itatoka wapi? Tunaambia kwamba wewe Petero, wacha tukajenge imani zetu katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Utakapojenga nyumba yako katika Yesu Kristo, mafanikio yako utayapata. Lakini tusipojenga imani yetu kama kwa Mungu,
Tutabakia kuwa Petero. Sema amen. Muluhairo yambonya mumukono kubuyanzi yanduliza mushisundi zizominya yambonya omuluhairo yambonya mumukono kubuyanzi yanduliza mushisundi zibiranga. Yes.
Tusipojenga nyumba zetu wenyewe katika mwamba, usipotembea katika matakwa ya Yesu Kristo, unatembea katika njia ambazo ni zako mwenyewe. Tunatembea katika njia za miujiza. Watu wa Mungu tunadanganya, na ndiposa makanisa wanaiona kwamba wasipofanikiwa mtu akimbie. Wache nikaongeze.
Mtu akawa anasema kwamba washirika ndio huwa wanafanya watumishi wa Mungu kuingia katika uovu. Oh my God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Tunasukuma watumishi wa Mungu kuingia katika majaribu. Nilienda pale sasa, mtumishi anasema, kwa hivyo wanataka miujiza, the miracle. Nitafanya aje? Watu wanaendanga wapi? Watu wanafanyanga nini? Maana huyo mchungaji hataki kukupoteza. Nitafanya namna gani? Wacha niende kwa Rabashika, wacha nikagotikia kia, wacha nikagotia sakaka, nikafanya gotia rikia, na kama kumwambia gotikia, anaenda anagotia kia.
Ndio tunataka mahali pale. Tusifike mahali pale wapendwa. Wacha tuiname kwa ajili ya Yesu Kristo. Tujenge imani zetu katika Bwana. Sema amen.
Maana waliyemtegemea Mungu,
maana siku zote walipata mafanikio.
Nyumbani mwa Bwana kuna mafanikio kwa wale wamchao, kwa wale wanayejua wanakuja kufanya nini. Usiingie kanisani mtu wa Mungu kwa sababu nakuja kufanikiwa. Usiingie kanisani mtu wa Mungu ni kwa sababu nataka gari na nyumba nzuri. Uingie kanisani kwa sababu moyo wako upone.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Obande. Injira mlikanisa moyo koko kuonibwe. Moyo koko nukushiri kuonibwa mkhana weru muyayi weru. Ulateseka butswa. Bo ulahangaika. Chikila maumanya ni wina yakhulokata. Lakini nusinjira bulayi mu Yesu. Khali lwimbo libolanga, oh singira wimanye kuli wayanza Yesu. Oh singira wimanye kuli wamuyanza. Singira wimanye, singira wimanye kuli wayanza Yesu.
Nilikuwa naona watu wa zamani walikuwa wanajitokeza na wamama kwa wazee pamoja ni kwa vijana, wanaenda kanisani, wanaingia mahali pale, wamama wanaimba, wanakuwa mahali pale, wanaingia ndani ya maombi. Watumishi wa Mungu akishaomba, akishahubiri, amemaliza, watu wametoa vitu vyao, wamemaliza, watu wanatoka wanaenda nyumbani, wanangoja tena wakati mwingine ambaye ni siku ya huduma tena waje. Lakini watu wa Mungu leo, ndiposa Hosea anatuambia watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa ya Bwana. Unaenda ni kwa ajili ya faida yetu, hatuendi kwa sababu ya mioyo yetu, ili kaweze kukombolewa, ili kaweze kupona, ili kaweze kufunguliwa. Mtu wa Mungu, tumgeukie Yesu, tumgeukie Bwana, tukajenge imani yetu katika Kristo. Haleluya!
Tusimamishe imani zetu. Sema amen. Haleluya. Yesu ana ushindi kwa wale wanayemtegemea. Hakuna jambo lolote la Mungu utakalolishika na likose kufanikiwa kwa maisha yako. Ukiona kwamba hamna mafanikio, jichunguze, njia zako ziko sawa.
Are you praying? Are you fasting? Are you kesha? Are you believing God? Say amen. Amen. People don't believe there is God. People don't believe there is God. People believe the miracles, but don't God. Say amen.
Amen.
Tunahitaji miujiza. Hatuamini kwamba kuna Mungu yuko. Sema amen.
Amen.
Leo kiko, kesho hakuna. Leo utapata, kesho ukose. Na haimaanishi ukikosa leo Mungu amekuacha. Haimaanishi kwamba leo usipofanikiwa hakuna maombi. La asha, obale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bandu b'Omwami, lazima tusimame katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni nguzo unapolishika na kulifanya na kulitenda. Sema amen.
Amen.
Leo hii tunapoona Wakorintho ni wachache sana, yaani Wakorintho, watu wa Mungu ni wachache sana wanayesadiki na kuamini.
Oh, ndatobolwa ndilichenda naye. Ndatobolwa ndichenda naye. Ndatobolwa ndichenda naye. Oh, ndatobolwa ndichenda. Oh, ndatobolwa ingo wa Yesu. Ndatobolwa ingo wa Yesu. Ndatobolwa ingo wa Yesu. Ndatobolwa ingo wa Yesu.
Wacha jinsi ulivyo kwamba umekombolewa katika nyumba ya Bwana. Wacha tutembee na huo msingi.